السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala, kadhalika baada ya kumsalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa leo tumekutana tena katika nyumba hii ya Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake ili kutekeleza mmojawapo ya ibada ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha. Ndugu zangu Waislamu, lau tutapata habari kwamba kuna mtu familia yake imemtenga, watu wake hawamtaki, na anapokuwa yeye watu wake hawasongei mahali hapo, hawafurahii wakimuona, wana hasira na yeye. Tukipata habari mfano wa hizi zitatushangaza na itakuwa kwetu sisi twataka tujue ni sababu ipi iliyofikisha hapo. Na hata pia lau tukasikia mfano kama huo huo, lakini ni mtu ametengwa na majirani zake, majirani hawamtaki, sikumuona, sikumsikia, pia tutakuwa twataka kujua ni kipi kilichofikisha hapa, kwa sababu si kawaida kumpata mtu familia yake yote haimtaki, na pia si kawaida kumpata mtu majirani wote hawamtaki. Inapopatikana huwa yatufanya sisi tujiulize kulikoni mpaka mambo yakawa hivyo. Basi hali ni hiyo hiyo. Lau tukajua ya kwamba kuna mmoja katika sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtaki, Mwenyezi Mungu amemfukuza, Mwenyezi Mungu amemkasirikia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtazami. Hali ni hiyo hiyo, tutataka kujua sisi imekuwaje huyu mpaka Mwenyezi Mungu akawa na hasira na yeye? Imekuwaje huyu mpaka Mwenyezi Mungu hamtaki, Mwenyezi Mungu hamtazami? Kwa sababu ni jambo ambalo kwamba laibua maswali kwamba huyu mja amemfanyia nini Mola wake mpaka mambo yakafikia hapa. Sasa kuna waja ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawataki. Kuna waja ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ana hasira nao, Mwenyezi Mungu amewafukuza, Mwenyezi Mungu hatowatizama. Wako waja hao katika sisi ambao waja hawa Ndiyo tunaotaka kuwaangalia katika hizi dakika chache, ili mimi na wewe tujiepushe, tusiwe miongoni mwa waja kama hao ambao Mwenyezi Mungu hawataki. Kuna watu maarufu wanajulikaniwa ama viumbe maarufu Mwenyezi Mungu amevifukuza. Na Mwenyezi Mungu kufukuza maana yake Mwenyezi Mungu amewakasirikia. Mwenyezi Mungu kufukuza maana yake Mwenyezi Mungu hawataki. Hii ndiyo ile kwa lugha maarufu twaita laana. Mwenyezi Mungu akimlaani mja wake, maana yake yule mja amemfukuza, hamtaki wala hampi rehema zake. Ndivyo ilivyokuja katika lisanu la Arab katika kukielezea kilma cha al-la'nu, maana yake ni nini? Imekuja al-la'nu maana yake al-ibadu wat-tardu min al-khair, na pia kumesemwa at-tardu wal-ibadu min Allah. Laana maana yake, ukisikia huyu amelaaniwa, maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweka mbali na amemfukuza katika kila kheri. Ndiyo maana ya laana. Mwenyezi Mungu amemweka mbali na amemfukuza, na katika viumbe maarufu waliolaaniwa, bimaana wamewekwa mbali na kufukuzwa, maarufu ni Ibilisi. Sote twajua hilo katika maneno tunayoyasoma, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim, jilinde na Mungu akuepushe na shetani, kwa sababu amelaaniwa. Kulaaniwa maana yake Mwenyezi Mungu amemkasirikia, amemfukuza katika rehema zake. Na kuna waja katika sisi ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amewafukuza katika rehema zake, Mwenyezi Mungu amewalaani. Hawa ndio ambao leo tunataka tuwatizame ili mimi na wewe tujiepushe. Wa kwanza katika sampuli za watu ambao wamelaaniwa na wanachokifanya wao wenyewe wakifurahia, waona akisababishi kulaaniwa, ni hawa wenye kudhulumu, hawa adh-dhalimun, wenye kudhulumu. Kudhulumu chochote ambacho kilikuwa mtu si chake, wenye kudhulumu mali, wenye kudhulumu watoto, wenye kudhulumu ardhi, wenye kudhulumu wake, katika kila sampuli ya kudhulumu, hawa Mwenyezi Mungu amewafukuza katika rehema zake. Nenda ukasome katika Qur'ani Mwenyezi Mungu aliposema ala la'natullahi ala dhalimin, laana za Mwenyezi Mungu ziwaendee wenye kudhulumu wote, dhulma yoyote. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu nyingine katika Qur'ani akatuambia maneno haya, wanada ashabul jannati ashaban nar an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fahal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan qalu na'am fa'adhana mu'adhdhinun bainahum al-la'natullahi ala adh-dhalimin. Aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema watu wa peponi watawanadia watu wa motoni. Sasa hawa washaingizwa peponi, hawa washaingizwa motoni. Wa peponi watawanadia wa motoni, watawaambia sisi tuloko huku peponi, yale ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa akituahidi kwamba fanyeni hivi mtapata pepo, fanyeni hivi, sisi pepo tushaipata, ile ahadi kwetu intimizwa. Na je, nyinyi ahadi kwenu intimizwa? Nyinyi mlikuwa mkiambiwa mkiyafanya hayo mtatiwa motoni, vipi na nyinyi huko?
Wale wakajibu naam, kwetu pia imetimizwa. Watakapojibizana hivi, Qur'ani yasema faadhana muadhinun bainahum, mtangazaji atatangaza baina yao. Atatangaza aseme nini? Aseme kwamba laana za Mwenyezi Mungu ziwaendee wenye kudhulumu. Al-la'natullahi ala dhalimin, laana za Mwenyezi Mungu ziwaendee wote wenye kudhulumu. Wewe ukimwona mtu yafurahia dhulma anazozifanya, wala usibabaike, huyo amelaaniwa lakini hajui. Mal'ununa wala ya'lamun, wamelaaniwa lakini hawajui kwamba sisi tumelaaniwa. Wewe ukimwona mtu yafurahikia kupora watu mali zao, mtu afurahikia kunyang'anya ardhi za wenzake, afurahikia kudhulumu wengine kwa kuwa ana mamlaka, aona raha akiwanyanyasa wale ambao hawana mamlaka. Kwa kuwa ana pesa, aona raha akiwanyang'anya wale ambao hawawezi kujitetea. We muangalie tu, wala usiwe na wasiwasi. Jua huyo ni katika waliolaaniwa lakini hawajui. Mal'ununa wala ya'lamun, wamelaaniwa lakini hawajui. Wenye kudhulumu wote Mwenyezi Mungu amewalaani. Huu ni mtu wa kwanza. Kwa hiyo ikiwa kuna haki ya mtu ulioichukua, una haki ya mtu ambayo umeitwaa, hata kama ni ndogo, iregeshe. Usiingie katika dhulma, kwa sababu mwenye kudhulumu Mwenyezi Mungu amemfukuza katika rehema zake. Wewe usifukuzwe. Sampuli ya pili katika watu ambao Mwenyezi Mungu amewalaani hawataki, ni wale wenye kusema urongo, alkadhibun. Ukamwona mtu ni mrongo mpaka ule urongo yani imekuwa ndiyo sifa yake. Watu wakitaka kuelezana huwa wanataja ile sifa yake ya urongo. Wamjua bwana fulani, yupi, mbona yule mrongo wa ule mtaa. Manake ile sifa ndio inaomtambulisha yeye. Jua huyu amelaaniwa lakini hajui. Mal'unun wala ya'lamun, amelaaniwa lakini hajui kwamba yeye ni katika waliolaaniwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika Qur'ani akituambia, faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Njooni kama nyinyi wa kweli, tuje tuwapishane hapa na tuwapishane ya kwamba laana za Mwenyezi Mungu ziwaendee warongo. Wale wenye kupenda kuzungumza urongo wako hatarini sana, wale hatarini sana. Mtume alikataa. Alipoulizwa mu'min aweza kusema urongo, Mtume alisema la yakdhibu almu'min, urongo hasemi. Hasemi urongo mtu kama ni mu'min wa kweli. La yakdhibu almu'minu hina yakdhibu, la yakdhibu alkadhibu hina yakdhibu wa huwa mu'min. Mwenye kusema urongo hasemi urongo wakati ule akawa ni mu'mini. Mu'min hazungumzi urongo, yuradhi aseme ukweli hata kama utamchoma, hata kama utamteketeza, lakini azungumze nini? Ukweli. Urongo ni katika mojawapo ya waliolaaniwa lakini hawajui. Mtu wa tatu katika jumla ya watu ambao Mwenyezi Mungu hawataki, na sisi twawataja hawa ili tujiepushe nao. Mtu wa tatu ni mtu yoyote ambaye haitaki na ameikata familia yake, qati'ur rahim. Mtu yoyote ambaye kwa ujanja wake mwingi ameona watu wa kuwapiga vita ni jamaa zake, hamtaki baba, hamtaki mama, hawataki ndugu, awaone aibu akiwa mahali, yaona kama vile hawa wananidhalilisha, yaona yeye mpaka pale alipofikia ni kwa uhodari wake, familia yake haina mchango yeye kufika pale. Yani yeye na familia yake hawataki. Ni afadhali marafiki Aweza kuwapa kipaumbele kuliko jamaa zake. Ni afadhali majirani, aweza kuwapa kipaumbele kuliko jamaa zake. Ukienda ukichunguza, basi kuna nini kilichofikisha hapo? Hakuna lolote. Qati'ur rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum, katika suratu Muhammad. Mwenyezi Mungu asema, nyinyi huenda siku mukipata utawala katika ardhi mukaleta ufisadi, mukakata uzao, na yoyote ambaye yuwaukata uzao haitaki familia yake, ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndo walolaaniwa. Wewe watafuta kina nani wengine? Wewe ukimwona mtu kwa ujanja wake mwingi ameteta na jamaa zake, hawataki. Imefikia mahali tusizikane mimi na wewe. Mimi nikifa usihudhurie jeneza yangu, wala sitaki uone maiti yangu, na wewe pia. Huyu mtu amelaaniwa. Utaikata vipi familia yako katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameamrisha viungwe? Ni familia. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, wanakata kile ambacho Mungu ameamrisha kiungwe, wao wakikata. Maana yake ni familia, wanaikata familia. Wewe ukiwa una ugomvi na mtu wako, si aibu kurudi wewe, si aibu, bali wewe kukataa kurudi ni katika alama za kibri. Kwa nini wewe huwezi kurudi? Wewe ndo ulokosewa. Kwani ukianza kurudi wewe tatizo liko wapi? Usiangalie kwamba mimi nimekosewa, angalia kwamba nikifanya tendo hili na uregesha ule undugu na ujamaa wetu. Wakati mwingine kilichotuweka kando kando wala si kikubwa, lakini tu ni kwamba kila mmoja hayuko tayari kurudi nyuma, ndio kilichoweka kando kando. Mimi pale niliposhikilia kuna watu nyuma yangu wananiambia usikubali, hapo hapo, na yule naye kuna watu wanamwambia usikubali bwana, zuilia hapo hapo. Hawa watu wanaotuambia hivi ndio wanaotufanya sisi tukazidi kukatana. Kumbe wao wenyewe raha mustarehe, sisi tumeingia katika waliolaaniwa. Kwa hiyo patana na mtu katika jamaa zako, wewe nenda ukamtake radhi, yalobakia wewe mwachie yeye, kama yeye bado anayo ni yeye, wewe huna tena. Kile kinyongo anacho ni yeye, wewe moyo wako swafi na yeye. Hii kufanya hivi ni kwamba wewe waondosha ile laana baina yenu. Mwenyezi Mungu alikuwa amewafukuza kama alivyomfukuza Ibilisi, amelaaniwa na nyinyi pia, lakini wewe kwa kurudi kwako umeondosha ile laana ambayo ilikuwa baina yenu. Hii ni sampuli ya tatu ya watu ambao Mwenyezi Mungu amewafukuza katika rehema zake. Sampuli ya nne ni walevi, shurabul khamr, wanwaji tembo. Na tunaposema wanwaji tembo twawakusudia walevi wote, hatukusudii hili linkubaliwa lakatiwa vibali, hili ni haramu, tembo hili yote ni tembo, weita upendavyo. Ndivyo Mtume alivyotuambia sallallahu alayhi wasallam. Mtume ametuambia zitakuja zama, sayati ala nnasi zamanun yashrabuna alkhamra yusammunaha bighairi ismiha, utakuja wakati watu walevi, lakini tu lile tembo hawaliiti tembo, waliita majina mengine, lakini ni ulevi ule ule. Hawa wenye kulewa hawa Mwenyezi Mungu amewalaani kwa sampuli zao zote, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema, Jibrili mimi amenishukia akaniambia Mwenyezi Mungu amelilani tembo. Inna Allaha azza wa jalla la'ana al-khamra. Kwanza le tembo lenye Mungu amelaani, lakini pia haikutosha, Mwenyezi Mungu amelilaani lile tembo, Waasiraha wa mu'tasiraha, na mwenye kulitengeneza na anayetaka kutengezewa wamelaaniwa. Lakini pia haikutosha, washaribaha wa hamilaha walmahmulata ilaihi, mnywaji amelaaniwa, mwenye kubeba amelaaniwa, kile chombo kinachobebewa ama yule anayebebewa kupelekewa wamelaaniwa. Lakini pia isitoshe, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuwataja hao waliolaaniwa kwa unywaji wa tembo. Mtume akasema, na yule mwenye kuitisha aletewe, yule mwenye ameketi kwenye meza niletee glasi moja, na yule mwenye kupeleka, wote hawa hakuna alobakia, wote wamelaaniwa. Wote Mwenyezi Mungu amewalaani. Anayefanya kazi baya kupeleka le tembo mal'un, le tembo ule aloketi apelekewa amelaaniwa. Yule anayetoa oda atengenezewe mivinyo mizuri mizuri ya ghali amelaaniwa, na yule mwenye kiwanda atengenezaye amelaaniwa. Tembo lenyewe limelaaniwa. Kila sampuli ya tembo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba Mwenyezi Mungu amelaani, hakuna upande wa tembo uloachwa. Wewe unapomwona mtu yafurahia na yuaona kwamba ili aonekane yeye ni mtu wa thamani ni anwe zile za ghali, chupa moja iko bei gani fulani hiyo, mwenye aona raha labda tena na yuajitangaza. Na haya ni mambo ambayo kwamba hivi sasa sisi tunayo walevi tena Waislamu wajitangaza, mtu akawa ajipiga mapicha ajichukua mavideo kwamba mimi nalewa, hizi hapa mbele, pengine hakuna kamwe, lakini kwenye ile meza na wale marafiki waliokuwa nao zikapigwa mapicha. Msione kwamba sisi tuna maji peke yake na club soda, hata pia tembo sisi tena zile za ghali watu wafanya nini pia twanwa bwana. Hawa watu Mwenyezi Mungu amewafukuza katika rehema zake. Sampuli ya tano katika watu ambao Mwenyezi Mungu hawataki, na ni kama tulivyosema twawataja ili tujiepushe nao, ili Mwenyezi Mungu atutake. Katika sampuli ya watu ambao Mwenyezi Mungu amewalaani ni wanaume wanaojifananisha na wanawake na kinyume chake, wanawake wanaojifananisha na wanaume. Almutashabbihuna minar rijali binnisa walmutashabbihatu minan nisai birrijal, wanaume wajifananisha na wanawake na wanawake wajifananisha na wanaume. Hawa Mwenyezi Mungu amewafukuza katika rehema zake, wamelaaniwa. Mal'unun wala ya'lamun, wamelaaniwa lakini wao hawajui kwamba sisi tumelaaniwa. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume amepokewa akisema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la'ana ar-rajula yalbasu libsata al-mar'a wal mar'ata talbasu libsata ar-rajul. Mwenyezi Mungu amemlaani mwanamume anayevaa mavazi ya mwanamke na amemlaani mwanamke avae mavazi ya mwanamume. Wamelaaniwa kwa sababu wajifananisha. Wewe kama mwanamume, Mwenyezi Mungu amekuumba kivyako na una viungo vyako na una mavazi yako. Yale ya wanawake waachie wao, na wanawake wana yao, yetu sisi watuachie sisi. Itakapokuwa sisi hatutosheki kwa yale yetu mpaka tuingilie yao, na wao hawatosheki kwa mavazi yao mpaka waingilie yetu. Laana imepatikana hapo, na kwa kitendo hicho tutakuwa tumefukuzwa katika rehma za Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na leo ni wangapi wanaoyafanya hayo? Wangapi ambao kwa kujifananisha na wanawake wao ndio waona raha sasa? Kwa kujifananisha na wanawake wao ndio huona ndio wanaume. Tumeharamishiwa wanaume kuvaa dhahabu. Dhahabu ni halal kwa wanawake, wanaume twavaa. Tumeharamishiwa wanaume kuvaa mapambo ya wanawake, kutia vipuli na vinginevyo, lakini twafanya. Na wanawake pia wameharamishiwa kufanya yetu, lakini wayafanya. Hizi ni sababu za watu kuzipata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akayazungumza mfano wa haya haya. Mtume akasema Mwenyezi Mungu amewalaani wenye kujifananisha Laana Allahu almutashabbihina min arrijali bin-nisa walmutashabbihati minan nisa'i birrijal. Mwenyezi Mungu amewalaani wanawake, wanaume wajifananishao na wanawake na wanawake wajifananishao na wanaume. Mwenyezi Mungu amewalaani. Haya tunayoyazungumza ndugu zangu ni mambo hai, ni mambo ambayo kwamba twayaona kiasi cha kwamba kijana wako usipokuwa macho naye ghafla utamuona yeye pia yajifananisha na ukhti yake. Umezaa Fatuma na Salimu, ghafla muona Salimu kama Fatuma, paka washangaa wewe, kumbe na nyumba yangu mimi nina madada wawili, kumbe la, ni Salimu. Akimwona Fatuma amevaa vipuli, umeona amependeza, huona na yeye kupendeza ni avae vipuli. Lakini wachanganye na hawa pia, wachanganye na hawa wenye kujifananisha, wanaume wenye kujifanya mahanithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalaani, laana an-nabiyyu al-mukhannithina min ar-rijal, wanaume wenye tabia za kikhanithi khanithi wamelaaniwa. Changanya na hao pia wanawake wenye kubadilisha maumbile yao, almutanammisati, annamisat, almutafallijat, alwashimat, almustawshamat, wenye kuchonga nyusi, wenye kutoa mianya kwenye meno, wote Mwenyezi Mungu amewalaani. Na ndio maana tukawaita mal'unun wala ya'lamun, wamelaaniwa lakini wenyewe hawajui kamwe kwamba wamefanya nini, wamelaaniwa, hawana habari, lakini Mwenyezi Mungu amewalaani. Aliyetufundisha haya ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kadhalika katika jumla ya sampuli za watu ambao Mwenyezi Mungu amewalaani ni wale walao riba, wale walao riba wale. Na riba, kama kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekipiga vita waziwazi katika Qur'an ni riba. Mwenyezi Mungu amewataja wenye kula riba katika hali mbaya, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, wale wanaovamiwa na majini wale, ndio mfano huo, ni mfano wale wenye kula riba. Mwenyezi Mungu akasema sehemu nyingine, msipoacha hiyo riba, fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih, jueni mmetangaza vita nyinyi na Mungu. Taweza vita na Mwenyezi Mungu? Wala riba wote Mwenyezi Mungu amewalaani. Na wewe angalia, wote walao riba ndio wenye maisha mazuri, yasikubabaisha yale maisha yao, ukawaona wao ndio wenye kupata faida, wao ndio wenye kupata mapesa, wao ndio wenye kuendesha magari mazuri mazuri, majumba mazuri ni wao. Haya mambo ni vile vile Mtume alivyotuambia, Mwenyezi Mungu akitaka kumshika yule kafiri humwacha acha kwanza. Inna Allaha la yumli lidhalim, Mwenyezi Mungu humwacha acha yule mtu mwenye kudhulumu, mwenye kula riba, humwacha acha tu ili aone raha, azidi kwenda huko. Mtume asema hatta idha akhadhahu lam yuflituhu, siku Mwenyezi Mungu akimkamata hashopoki, huwa ndio amekwisha kwisha lake huyo. Wewe usibabaishwe ukaona faida iko kwenye riba. Faida kwenye riba hakuna, ni hasara tupu. Wewe kamchukua mwenye kula riba leo umwambie hapa pana hasara, atakuelewa? Lakini dini ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu imetufungulia kwamba hapo ni hasara. Wacha riba kwa sampuli zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, laana Allahu riba wa akilahu, Mwenyezi Mungu ameilaani ile riba yenyewe, mlaji riba amelaaniwa, wakatibahu, mwandikaji wa ile riba amelaaniwa, washahidaihi, na wale mashahidi walioshuhudia ile riba amelaaniwa. Kisha Mtume baadaye akasema kulluhum sawa, wote ni wako sawa tu, wote walaji riba, aliyekula, aliyeandika, aliyekuwa shahidi, wote hawa sawa, wamelaaniwa wote. Usikubali kutia katika tumbo lako kitu kinachoitwa arriba, usikubali, kwa sababu Waingia katika laana na watangaza vita na Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika katika jumla ya sampuli za watu waliolaaniwa ni hawa wenye kula hongo. Hawa walaji hongo wamelaaniwa wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalaani kwa ile tabia yao ya kula hongo. Tumesema laana Allahu rashia wal murtashi, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kutoa hongo na mwenye kupokea hongo. Wamelaaniwa wote. Kwa nini watoa hongo wewe? Na wewe kwa nini wapokea? Basi nyote mmelaaniwa. Maanake Mwenyezi Mungu hawataki. Ibilisi alifukuzwa na nyinyi pia mmefukuzwa. Kwa hiyo nyinyi na yeye nyote watu wa motoni. Mungu atakufukuza kisha kutia peponi. Lakini labda waweza ukasema wakati mwingine nadhulumiwa na siwezi kupata haki yangu mpaka nihonge. Ardhi yangu yaenda, nyumba yangu yaenda, haki yangu siipati mpaka mfanye nini? Nihongane kwa ule wakili mzuri antetee, kwa sababu hichi kitu ni haki yangu. Wanazuoni wa qawaidul fiqhiyya wamekuambia hali ikiwa ni kama hiyo, uko katika kutetea haki yako na hauwezi kuitetea bila kumhonga ule mwenye kutetea katika ile haki. Kwako wewe utakapotoa hongo huna dhambi, kwake yeye atakapoipokea ana dhambi na ana laana. Usikubali haki yako ipotee. Lakini wewe kutoa hutoandikiwa dhambi kwa sababu watetea chako na hakuna njia nyingine. Yeye mwenye kupokea ataandikiwa dhambi na amelaaniwa. Wewe usimuone mtu yaona raha kupokea mahongo mahongo mahongo. Wamelaaniwa wale wenye kupokea mahongo kila mara, ni maluunu wale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafukuza katika rehema zake. Lakini pia waache hao katika jumla za watu waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao waitwa wahalili. Yule mtu ambaye hununuliwa akapewa pesa so, bwana, mimi mke wangu talaka tatu zishafika, sasa kumrudia imekuwa shida mpaka aolewe, halafu yule mume ampate, halafu amwache kwa hiari yake, halafu amalize eda, halafu hapo ya leo hayo, mimi nataka nikupe pesa wewe ili uende ukamtake wewe, lakini usimguse, umuoe tu leo, kesho umwache, halafu mimi mpate kuweza kumrudia. Kwa hiyo huyu mtu amekwenda kutengeneza barabara ili wengine waweze kuwa pamoja. Huyu amelaaniwa na ule aliyomtuma pia naye amelaaniwa. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, laana Allahu almuhallila walmuhallala lahu, mhalili amelaaniwa na yule alomtuma yule amfanyie uhalili pia naye ni mal'un, wote wamelaaniwa. Kwa nini wewe uende ukawatengenezee barabara? Waenda kumwoa yule mke kwa mapenzi yako, ukae naye utakavyo wewe kwa hiari yako, mpaka uamue kumwacha, halafu amalize eda, ndio kama bado riziki yao iko ni hapo. Lakini kama wewe na yeye mtaishi milele wako, kwamba mimi nitakwenda nijifanye naoa, halafu kumbe mimi namtengenezea barabara yule bwana fulani, hiyo ni mojawapo katika sampuli za watu ambao wamelaaniwa. Tumalize ndugu zangu, na wakati haunasi tena. Mtu wa mwisho ambaye tutamaliza naye leo, lakini sio wote tuliowataja, ambaye tutakoma naye katika huu ufafanuzi wetu wa leo wa khutba ya Ijumaa ni mtu yoyote mwenye kumwingilia mke wake kinyume cha maumbile. Mwanamume yoyote ambaye ile njia ya sawa inaotoa mazao na matunda yeye ameachana nayo, haionai uzuri wowote. Ile njia ya uchafu iliyoharamishwa yeye ndo ameiona mzuri ile, basi huyo ni katika sampuli za waliolaaniwa na Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwona mtu yuwajifakhiri kwa kitendo hicho, yuwajifakhiri kwa kuwaendea wanawake kinyume cha maumbile, ni mal'un huyo, amelaaniwa. Huyo ni kaumu Luti, allutiyatu sughra, ni kaumu Luti huo. Tofauti yule akiwaendea wanaume kaumu Luti, wewe waendea wanawake, wewe una tofauti gani na kaumu Luti? Hiyo ni kaumu Luti. Amelaaniwa mtu wa sampuli hiyo anayemwendea mkewe kinyume cha maumbile. Na yule mke anayo haki ya kutaka ile ndoa ivunjwe enapo ule mume ni tabia yake ile.
Kila akija haoni raha yeye, humrai wafanye hivyo. Kila akija humrai wafanye hivyo. Mke akitaka hiyo ndoa ivunjwe, itavunjwa, kwa sababu kiumbe hatuiwi katika jambo ambalo Mungu amelikataza. Atakayetuiwa nani? Ni Mwenyezi Mungu. Bora hiyo ndoa ivunjike, utapata riziki mahali kwengine kuliko umridhishe kiumbe umkasirishe Muumba. Bora hiyo ndoa ikatike. Na kesi sampuli hii zimekuwa nyingi, takriban 30% ya wanawake haya wafanyiwa majumbani. Wengine wameridhika, wengine washikwa kinguvu, lakini wafanyiwa haya. Yoyote yule ambaye waona huko ndiko kupata na ndiko kufaidi, ajue hiyo ndio hasara kubwa. Mwenyezi Mungu kila kitu katika maumbile ya mwanadamu amekiweka huku mbele, wewe huko nyuma tafuta nini? Macho huku, pua huku, mdomo huku, we mwenyewe umeelekea masikio huku, magoti, miguu, watafuta nini? Mwenyezi Mungu amewalaani watu sampuli kama hiyo. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, tumependa tukumbushane katika sampuli hizi za watu ambao Mwenyezi Mungu amewafukuza, amewalaani, amewaweka mbali na rehema zake, hawataki wala hatowatizama, ili sisi tujiepushe, tusiwe ni wenye kuingia katika sampuli za watu kama hawa. Basi haya tuliyozungumza ni taufiki ya Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tumepata ni taufiki yake Mwenyezi Mungu, na ikiwa kuna mahali tumekosea ni sisi wenyewe na upungufu wa elimu zetu. Mwenyezi Mungu atubarikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.